Volume Media, ongeza ubora wako. Usisahau kusubscribe.
Naam, ebana, taarifa kutoka nchini Misri zinadai kuwa striker wa kikosi cha Pyramid Fiston Mayele ameandika barua ya kuomba kuvunja mkataba na timu yake hiyo, huku Simba wakitajwa kutaka kumsajili kwenye dirisha lijalo la usajili. Mayele amefikia uamuzi huo mgumu baada ya kushindwa kupata namba ya kudumu kama alivyotarajia, ikidaiwa kwamba anataka kurejea Ligi Kuu Tanzania Bara, huku chaguo lake la kwanza likitajwa kuwa ni Simba. Ikumbuke kwamba hivi karibuni kulikuwa na taarifa ya mshambuliaji huyo kutaka kutolewa kwa mkopo na kuhusishwa na timu mbili hapa nchini ikiwemo Simba na Azam FC. Mtoa habari kutoka nchini humo amesema baada ya kutopata nafasi, nyota huyo ameamua kutaka kuandika barua ya kuvunja mkataba wake kwa lengo la kuangalia changamoto sehemu nyingine ambapo atapata nafasi. Kwa hali ilivyo, Mayele anatajwa kutua ndani ya kikosi cha Simba kipindi cha dirisha kubwa ili kuongeza nguvu na kuimarisha katika safu hiyo ya ushambuliaji. Awali klabu ya mchezaji huyo ilipanga kumtoa kwa mkopo kwa moja ya klabu ambayo ilikuwa ikimuhitaji Simba na Azam FC wakihusishwa, lakini wekundu wa Msimbazi walipewa kipaumbele kikubwa kwa sababu ya kuhitaji mshambuliaji. Sasa nyota huyo anataka kuvunja mkataba na klabu yake hiyo. Ni swala la Simba kuchangamkia fursa ili kuweza kunasa saini yake mapema, amesema mtoa habari huyo. Kulingana na changamoto ya safu ya ushambuliaji ya Simba hivi karibuni, kipindi cha dirisha dogo, timu hiyo iliamua kuwasajili Pa Omar Jobe na Fred Michael ambao wamechukua nafasi ya John Balek na Moses Phiri. Hali hiyo bado haijaweza kutulia kwenye safu hiyo na Simba wanatazamiwa kuwa kwenye mpango wa kutaka kuanza mazungumzo na Mayele ili kurejea nchini kwa mara nyingine akiwa na jezi nyekundu na nyeupe. Mayele aliyesajiliwa na Pyramid FC akitokea Yanga baada ya kumuuza, huku nafasi yake ikichukuliwa na Hafiz Konkoni ambaye naye hakuweza kushawishi uongozi na kuondolewa, na sasa wamemleta Joseph Guede kurithi mikoba ya raia huyo wa DR Congo.